Tangazo, katazo kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Tukajua kama ni masiala, kwa sababu hata hiyo barua yenyewe ilikosewa, lakini ilikuwa haijasainiwa, lakini mapolisi wamekuja. Sisi tukasema basi wacha tunyamaze kimya, tukakaa pembeni, tukasema watu watafuatilia, viongozi watafuatilia. Walipofuatilia siku ya Ijumaa mahakamani pale Dodoma, cha kushangaza jaji anasema ili kanisa halijafungwa. Waziri mwenyewe wa mambo ya ndani anasema na yenyewe halijafungwa. Tunafuatilia hivyo, wanasema sisi hatujalifunga hili kanisa. Tukajiuliza kama halijafungwa, hawa maskari wanafuata nini hapa? Basi tukasemaje, sisi tuchukue jukumu la kwenda ibadani, tukaabudu wapi sasa? Na ile ndio nyumba tuliyoijenga ili tuabudu pale. Tumefika pale tunakuta utepe tena, maaskari wameongezeka, na makanisa mengine ambayo walikuwa hajaweka utepe duniani kote yamewekewa utepe. Tukasema sasa hii ni nini? Nani yuko nyuma? Atuambie basi anayehusika, kwa sababu anayehusika kufunga kanisa anakanusha, kila mtu anakanusha. Ndio maana sisi tunasema hivi, serikali mnajitahidi kutangaza amani, hebu tunaomba waidhihirishe basi amani iliyoko katika Tanzania yetu, waturuhusu sisi tuendelee na ibada yetu. Kama amekosea yeye wanaomzungumzia basi wafuatilie. Hebu jaribuni kuuliza swali mwandishi, imetokea kiongozi padiri yoyote amekosea, Katoliki nzima itafungwa? Katoliki yote kwamba tumefunga kuna kuabudu? Haijawahi kutokea. Sasa tukisema huu ni uonevu tunakosea? Hapana. Hao unaowaona hawa ni wachache, na waliamua kutulia kwa sababu walikuwa wanasubiri sheria ifuatwe, walikuwa wanasubiri taratibu zifuatwe. Lakini tunavyoona, tunavyofuata taratibu, tumekaa kimya, wanaona kana kwamba na sisi tumelizika. Sisi hatujalizika. Narudia, huu ujumbe ufike kwa watu wote, makanisa yote, Wakristo wote. Kama wameamua kufanya hivi, huyo anayefanya hivyo kesho na kesho kutwa, na yeye huyo ambaye anaona yeye hawajampata, watampata, watamzuia. Na ndio maana tunatakiwa tuamke na hili jambo lisikubalike. Na dunia yote wanatamani waione Tanzania ni nchi ya amani, lakini hivi huu ni kuvunja utaratibu wa amani. Tumeamua kuja kuabudu nje, tumeelewana, na tutaendelea hivi. Na mimi nawaomba bora watu wache tuendelee hivi, kwa sababu watakapong'ang'ana kutuzuia watashangaa sisi tumefunga barabara pale. Huo ndio kweli. Asante sana.
Uongozi wa kanisa umewapa taarifa gani kuhusiana na swala la kuendelea kwa ibada?
Taarifa iliyotolewa, kanisa halijafungwa. Sawa? Mwanasheria wa kanisa Kibatala alisema kanisa halijafungwa. Mpaka mahakamani wanasema hili kanisa la Gwajima halijafungwa. Sasa tunajiuliza kama halijafungwa, nini kinachoendelea hapa? Si tumeelewana? Kwa mimi nashukuru sana, asante sana.
Kushukuru sana.
Tumeamua kuja hapa kwa sababu tunajua tumefika pale maaskari wapo. Ndio maana tunajiuliza, wanasema kanisa halijafungwa, maaskari bado wametanda. Maana yake ni nini? Maana yake sasa tuje huku tuendelee kumwabudu Mungu wetu. Ndio maana wanatuona tumejitokeza hapa, na jambo hili litakuwa endelevu, na Jumatatu tupo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Wana Ufufuo na Uzima mmekusanyika hapa leo ikiwa ni siku ya ibada. Kwa kawaida mnaabudu katika nyumba yenu kwa maana ya kanisa lenu. Nini sababu ya kuwepo hapa asubuhi ya leo kuendana na taarifa ambayo umeipata kwa uongozi wenu? Kianza kwa kujitambulisha majina yako.
Kwa ujumla,
Majina yako.
mimi naitwa Mchungaji Zefania Edward Shimba na naabudu katika kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini tarehe 2 limefungwa. Tuko hapa kwa ajili ya kuabudu, kwa sababu hakuna duniani kote, iwe msikiti iwe kanisa, kufungwa. Na kama mtu alikosea, anajibika mtu yule yule. Nikirudi katika sheria, mchungaji wetu ni mbunge. Mbunge kama alikosea, kama mbunge angepelekwa katika kamati ya maadili akahojiwa.
Kwa nini unahubiri siasa katika kanisa? Lakini wamechukua uamuzi wa ajabu sana. Ina maana kwamba kumharibia mtu nani katika ibada yake, ina maana umemharibia Mungu. Mungu hatapendelea na utawala wa jinsi hii. Yaani sisi labda nchi yetu ni amani sana sana mno. Sana mno. Toka baba wa taifa mpaka Magufuli, nchi yetu ni amani. Makosa katika nchi hayakosekani, madogo madogo. Lakini hili, yani kufungwa kanisa letu, mimi ninavyofikiria, mimi nimefanya kazi serikalini, mambo ya kisiasa.
Mambo ya kisiasa yapi?
Mambo ya kisiasa ndio maana wamechukua jukumu kumfunga kanisa. Labda aliona Gwajima anataka kuchukua fomu ya urais. Sijui. Ndio maana wameona kwamba ngoja tumfungie. Labda waliona funuo kwamba anataka kugombea urais. Kumbe sivyo. Ni mtumishi wa Mungu. Yeye anavyosema kwamba alichokisema kimetangazwa na katika vyombo vya habari na kinatokea, na kila raia anajua, kila Mtanzania anajua kwamba kuna utegaji, kuna utesaji na mauaji. Sasa yeye kama Mungu, mtumishi wa Mungu, aliwaambia kanisa, jamani, tujihadhari, kuna utegaji na kunyanyaswa na kuuawa. Naona? Sasa alikosea wapi? Sielewi, maana mimi sielewi mambo ya serikali, wala mambo ya siasa, lakini ni kweli kwamba kama mama yetu anashauriwa, washauri wake si wazuri. Wanataka kumharibia mama. Alianza vizuri sana mama yetu, sana mno, sana mno, mpaka akasema kwamba ndawatoa ndoo kichwani kwa kina mama, lakini watendaji wake ndio wamewatwisha ndoo wa kina mama. Yaani mama asiwasikilize watendaji. Yaani mama yetu anaharibiwa. Kuna watu labda katika ndani ya CCM wanataka urais. Kwamba mwamwengue mama ataendelea, ila mama awe na washauri wenye busara. Mama yetu tunampenda, mama yetu ni mwema, mama yetu alianza vizuri, wanataka kumharibia wakati mwaka huu wa uchaguzi. Lakini nikirudi kwa baba yetu wa kiroho, askofu wetu, hakusema mabaya. Mimi nimezaliwa miaka mingi, nasema na mbili. Lakini kitu kimoja ni kwamba sijawahi kuona kanisa linafungwa wala msikiti. Marekani alitaka kuwafukuza nani Waislamu katika nani kanchi nani hema yake, lakini alishindwa. Na asante sana, nashukuru.
Askofu kasema inatosha.